Makanisa mengi sana. Kwa sababu ya Kenya tuko na makanisa huku Uganda, Kongo, wapi hata katika yote. Wacha tupige makofi. Na tena tunapopiga makofi nataka tufanye abarikiwe, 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 abarikiwe. Amen. Amen. Wacha tupige makofi. Abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka tu niwashukuru assembly hii ya Walanga. Walanga hii ina historia katika maisha yangu. Naamini kama kuna kanisa nilicommit ambayo nilikuwa natoa dhabihu yangu ilikuwa ni hapa. Bwana asifiwe. Kwa maana kulikuwa na ugumu wa kupata hii kiwanja. Shetani alikuwa amezuia pesa. Na tukajaribu, hata tulitamani tulijenge permanent. Hii matofali ikipikwa, naamini aliyezindua mradi nilikuwa ni mimi. Bwana asifiwe. Kwa matofali. Nimepewa salamu zenu na John Matimbai. Nitapokea. Bwana asifiwe. Amen. Aliniomba akasema, ukifika kule kwa hii assembly, tafadhali watengenezee vitabu vya mwongozo wa kanisa la Kristo. Hicho kitabu ukifanya photocopy na wakufanyie binding itachukua 750. Kwa maana ni 70 pages. Akaniambia sasa niwaambie watoe kiwango gani. Nikaambia hao ni watoto wangu, watatoa 250 kwa kitabu, sio 750. Bwana asifiwe. Na hicho kitabu kitakupea offices. Utajua office kutoka juu mpaka chini kwa kanisa la Kristo. Utajua hizo huduma tano. Utajua kazi ya wamama. Utajua wamama wenye hawajaoleka pia wanahitajika kutumika. Utajua wanaume wenye hawana wake pia wanahitajika kutumika. Haleluya. Na utajua kuna wale hata waliohudumu kuliko sisi na hata hawakuwa na familia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naamini hata anafuatilia live hiyo John Matimbai. Kwa maana huwa anafuatilia. Na kuna wakati juzi alinialika Chwele, akasema alihitaji deliverance service. Na tulipo